Konanga ameweka goli na ameweka goli 3 katika mechi 3 akiwa na goli 5. Huu msimu hatutaki kitu gani? Huu msimu Master Nanga hatutaki kuchanganya kanuni. Hataki kuwachanganya watu na kanuni kama msimu uliopita. Sijui yapewe, sawa mlingana, sijui angalia assist. Hii msimu hatutaki kuchanganya watu na kanuni. Jean Baleke tena nao goli 5. Mtu gani nyingine? Mtu gani nyingine? Hata namsogelea. Ligi ishe leo da. Kiato anayo nani? Jean Baleke. Otos. Goli 3 leo tumeshinda goli 3 pointi 3, bado siku 3 wiki ishi.
Sawa. Tumeona walivyocheza na Coastal Union, lakini pia tumeona Simba Sports. Ulikuwa ni mchezo namna gani?
Ilikuwa match mzuri sana. Tuachia Ferguson. Unajua jinsi Ferguson alikuwa anacheza match yake. Anamaliza match kipindi ya kwanza alafu baada hapo ana relax. Amaliza match ndo si Simba ambayo tumecheza Ferguson. Tumeingia mwenye mfumo wa Ferguson. Na mfumo wa Ferguson ilikuwa hamna mtu akiingia natoka. Tumemaliza match sasa kipindi ya kwanza ushaweka 3 na relax. Ndio football.
Hutaki mambo kama yale jioni.
Eti jioni swala ndo navuta shuka juu ya nini masalanga. Wewe ni muuaji. Wewe ni mtu gani? Maliza match mapema, tulia. Sio kila mtu muda yote umekamata roho hivi. Muda yote umekamata roho hivi juu ya kitu gani? Cheza match, maliza mapema, goli 3 watu wana relax. Yani match ile ilikuwa ni kwamba kipindi ya kwanza match imeisha, mtu unaondoka zako unaendelea na mashughuli yako. Kwa nini tena roho iko juu, roho iko juu, roho iko mpaka itokee papatu papa papa papa. Unajua kitu gani? Unajisifia mzuri. Goli yenyewe unakamata usiku wa manane. Wewe ni mchawi. Sasa mchawi ndo anakuambia ngoja nitakuonyesha. Mchana akugusi. Ikifika usiku jioni jioni akugusi. Usiku ile ya kawaida mpaka usiku mkali ndo anakamata. Ndo tabia mchawi. Wewe mchokoze mchawi anakuambia ngoja utaona. Mchana anakuacha. Jioni anakuacha. Usiku ile ya kawaida saa 2, saa 3, saa 4 anakuacha. Usiku mwenye masaa 8, saa 9 ndo anakuya pale. Sasa jua nini? Mtu kamata, wewe si unajiamini? Uko bie, kamata ushinde mapema, alafu nenda shughuli zako. Ndo watu jinsi wako wanafanya.
Miquissone leo tumemuona baada ya kelele nyingi, kibonge kibonge, ni kama anarudi kwenye fomu yake. Unaenda kuzungumza.
Kweli Miquissone. Kila mtu ameona mpira wake anarudi. Alikuwa anawageuza tu pale tata kwa wachezaji pale wakoso kama waine hivi nyonga. Sijui. Nyonga sijui. Tarre mtu katani watu chali. Rrr mtu katani watu chali. Ni kulamba tu zile nanili za nyasi ile bandia.
Nyasi.
Na nyasi bandia unajua ukiramba. Ukiramba ikiingia mwenye utumbo na nyonga ile utumbo. Bora hata nyasi ya kuotesha. Hata ukiramba nyongo inaona jamani nimekula mboga ya majani. Ila nyasi bandia pigwa chenga unadondokea nyasi unaramba inakuwa plastiki na kamata utumbo. Appendix hiyo imekuya.
Clatous Chota Chama tokea ameliwasha bara pale Ndola limeendelea leo hapa Coastal Union wameenda kulipua. Unaenda kumwambia Clatous Chota Chama?
Kwanza Clatous Chota Chama ndo mtawala wa soka la Tanzania. Hiyo hamna pingamizi. Walimuletea Faisal kumulinganisha naye chali. Wakamuleta Mafunguo chali. Sasa wamemuletea Awilo. Ukiona Awilo anasifiwa Chama hajacheza.
Hilo ndo nani?
Mchezaji wa yule Awilo, nywele ile Awilo. Ukiona Awilo anasifiwa Chama hajacheza, sasa umemletea Awilo. Aya Chama kila match lazima usiwe mwenye goli. Afunge assist. Huyo Clatous Chota Chama. Haya tuliwaambia jamani. Haya hizi match mbili Awilo yuko wapi? Kitu gani amefanya Awilo? Kitu gani imetokea juu ya Awilo? Au hajacheza labda, watu waambie. Ila kila match unaona jinsi Awilo kita nani Chama kitu ambaye iko Chama ndo mtawala wa soka ya Tanzania. Alianza na utawala wa kidemokrasia. Ila sasa watu wakashindwa, sasa ni utawala wa kidikteta. Dikteta manake ni kwamba utoke mwenye ile nafasi. Ndio Chama sahihi. Utawala wa kidemokrasia juu ya nini? Watu jinsi waliongea kwamba hao jamani Chama tumlinganishe na Fei Toto akalala chali. Tumlinganisha na Mafunguo akalala chali. Sio umemletea tena mtu gani? Awilo.
Wanalinganisha Chama na Awilo, machi mbili hatuoni kitu wamefanya Awilo. Sasa Chama sasa hivi ni mtawala ya soka ya Tanzania kwa mfumo ya kidikteta, yani utake usitake atatawala tu.
Ndio.
Utake usitake, leta mtu yoyote. Hamuna mtu kama Chama Master Langa. Angalia vitu ambavyo alikuwa anafanya leo. Ukikaa tu unaangalia Chama mwenyewe unafurahi, una enjoy. Mtu ugeni anaweka goli mbili.
Na pengine mechi ya jana ambayo ilichezwa na mtani na mechi ambayo imechezwa leo, nini ambacho umekiona ni tofauti?
Sisi unaona mpira magoli Master Langa. Sio unakamata magoli usiku wa manane, wewe ni mchawi, wewe ni mlinzi. Tukupe ajira.
Na pengine wanaozungumza kwamba Young African ni timu kubwa kuliko Simba, takwimu zilitoka na Simba wakatoa takwimu. Nini ambacho pengine unaweza kuhakikishia mtazamaji?
Takwimu ya Yanga imetolewa wapi? Takwimu ya wao kuwa juu kuliko Simba inatokea wapi? Kariakoo.
Transfer market wanasema.
CAF wenyewe jinsi wanaongea, wanakuambia Simba iko mwenye top 10. We mkubwa, alafu hata African Super League ya huko. Ukubwa wako huko mwenye kitu gani Master Nanga? Unaongea, oh mimi ngana za munene, yoza munene na wapi? Unatokea wapi? Takwimu ya wapi? Eti wanatuletea takwimu ambayo wao wenyewe walikataa mwanzo, ambayo walitoaga ripoti. Walikataa alafu leo wanaikubali. Sasa ni kuchanganya akili ya watu.
Petit, dakika 90 leo mmemshuhudia Ayubu akiwa golini, amelinda lango haswa vile mnavyotaka, ama bado mna mashaka naye?
Kwanza ukiongelea juu ya Ayubu, hata mwenye Biblia Mungu aliruhusu Ayubu ajaribiwe na shetani, na Mungu alimwambia kwamba mjaribu Ayubu ila usiguse uhai wake. Kwa hata ile machi wa kwanza ambayo ilitokea kule kwa Ayubu, iliruhusiwa kwamba Ayubu afungwe, watu wamsema mjaribu, lakini usiguse uwezo wake wala mkataba wake ndani ya Simba.
Kindola.
Leo umeona ametoa na clean sheet na timu yake ikiwa na goli 3. Hamna goalkeeper kama Ayubu. Acheza Morocco.
Kwa hiyo Ayubu ni namba tosha ya kumdhibiti Aishi Manula.
Ndo mchezaji, kwanza ndo mchezaji analipwa hela nyingi Tanzania. Hamna kama yeye. Ayubu ndo mchezaji analipwa hela mengi kuliko mtu mwingine yeyote. Ayubu hivi tunaongea. Anao clean sheet hapa mbele. Ile match ya kwanza ilikuwa majaribio tu. Na wala ile haya, na wala hata ile matokeo haijaathiri kitu yoyote juu ya Simba ambao alifungwa Ayubu.
Mguu mmoja tunasema tayari umeingia katika
Sio tu mguu mmoja, tumeingiza mbili, ila kiwiliwili kidogo ni kufanya tu hivi pap napitiliza, sio mguu mmoja.
miwili. Kipo. Kumbe tayari mshaingiza miguu miwili.
Zote mbili tushashinda mbili. Hamuna kitu kubwa katika match wa Afrika kama kukamata draw tu ugenini.
Tunaweza tukairate hii performance kama kianzio cha nyie kuweza kufanikiwa zaidi kwenye mashindano mnaenda kushiriki.
Tena sio tu tunashiriki katika mashindano ambayo hamuna timu nyingine yote Tanzania ipo, East Africa hamuna.
Kwa hiyo nadhani hii performance pia inaweza kuwa kigezo hicho.
Super Cup timu gani ambayo iko nyingine?
Hakuna timu nyingine. Na tunaweza tukasema kwamba aina ya timu mliocheza nayo leo ndio kipimo cha kusema mnapata hiyo confidence ya kusema hivi.
Hamuna. Sio tu hawa Master Langa, tuletee mtu yoyote. Tulicheza Tanga tukachukua kitu gani ile? Ngao tumechukua ngao sisi. Tumeanza ligi tuna pointi 9 sisi. Tumeanza club bingwa tuna draw ugenini sisi.
Baadhi ya mashabiki pia wa klabu ya Simba walikuwa wanalalamika, japokuwa mliweza kuchukua lile kombe, performance imekuwa sio nzuri. Wewe kwa upande wako unasema
Sasa ile mashindano ilikuwa ni PlayStation. Ile ni mashindano hata uchukue kombe. Unachukua kombe, mafanikio ya football ni kikombe. Sio performance. Performance hata PlayStation ukiweka hata mwenye simu hapa ninao PlayStation. Nacheza hata kwenye simu unacheza vizuri.
Enock Inonga Baka, kilichomkuta hii leo umepokeaje?
Nimechukia kwa uchungu sana. Alafu hii karibia msimu ya tatu Simba jinsi tukianza lazima wachezaji wetu wale wakali wafanye kitu gani? Wacheze. Alafu majela yoyote ile ambayo huwa inatokea, au ajali yoyote, aksida yoyote ambayo inatokea, huwa inatokana mambo za uchawi. Sasa mimi namchukua Inonga nampeleka kwa Mwamposa.
unaamini uchawi katika soka?
Sio mwenye soka, uchawi duniani ipo Master Nanga. Basi tuone wako wanafanya.